Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Niachie.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Unanitrust ama
Ngoja. Ngoja kidogo wewe.
Madam, si uache madam.
Nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja,
Haya, nipe simu
kama unajua
ngoja,
yangu basi.
haucheat, si uache tu nisome.
ngoja kidogo. Ngoja malizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja
Kwani hawa watu wanamisiananga?
Kukumisi aje?
feeling.
Give me my phone.
Ngoja, ngoja, feeling inakujia, feeling inakujia wapi hapo?
Madam, acha kuninyang'anya simu. Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakujia wapi hapo? Eh?
Acha kularia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
Ati
Give me my phone.
lasiboni yake si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si wanu kaenda enda uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madam, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako.
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au eh?
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
Sasa mimi unanichapia nini?
Wachana na unamchapa kwa nini?
Mbona unanichapia?
Unamchapa?
Mimi sitaki tuvurugane.
Wewe kama utaongea ukweli mimi kama mtaita ukweli ya mimi sitaki mambo.
Mimi sitaki kuvurugana na wewe.
Nataka nakuwekelea
Unataka tuvurugane? Unataka tuvurugane?
Wachaneni bwana.
Nani? Bro, utakuja kupigana.
nakuwekelea sasa.
Mimi unajua wewe.
Bro, bro.
Nakurisha.
Mshike, mshike, mshike.
Wewe.
Mimi unajua.
Simama hapa.
Hebu wewe ni mume mgani mwenye unakuja kupiga mwanamke hapa mbele ya familia
Mimi sitaki wewe
Sikiza.
yake?
msiletee upuzi. Unasikia?
Mimi hata nimechoka na hii mambo yenu.
Unaona, so nimepata conversation. Bro,
Wewe nini
bro,
Nimekuambia nataka kukuambia.
hebu sikia. Some shika hii, hebu shika hii simu.
sikiza bro. Shika huyu tusome. Shika tusome nani?
Wewe
Bro,
Anasoma simu za wenyewe aje.
Sasa ni
madamu tutakosana na
Mbona
nini bana wewe?
wewe.
mnachoma ta?
Wewe acha kunishika bana.
wacha kushika bana. Wewe ni nini bana wewe bana?
Wewe acha kushika, nipe hii.
Nini? Wacha.
Aya, sasa basi iko hivi. Hi guys, I check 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 check. Unanipata?
Ona sisi tumechoka kukaa hapa.
Sasa kuchoka, sikiza madam, hata mimi nimechoka, sawa?
Mimi ona hii jua imefika saa ngapi saa hii shwari?
Hakuna mtu amekataa.
Mimi nimechoka, mimi nataka kwenda.
Mova, uliusema jamaa ulikuwa umempigia?
Na kama umesema umeamua kutubomolea boma, acha mimi niende basi.
Sawa, hebu nipe
Mimi nimechoka.
Wacha wampikie simu hapo.
niwekee namba yake hapa. Si anasema anakuja, nipe namba yake Mova.
Wacha wampikie simu akuje. Pigieni Jose.
Piga piga.
Mimi nimechoka. Mimi nataka kwanza wewe niko na shida na wewe.
Madam wewe,
Mimi wacha nikwambie, umenibomolea familia, umenibomolea familia.
shida yangu ni gani? Shida yangu ni gani?
Sasa umeamua kwenda kunikosanisha na kazini yako kabisa.
Wacha Jose akuje hapa.
Ni wewe
Wacha Jose akuje.
Eh.
umetusimamisha ukanibomolea familia tukiwa sawa.
Mova, nani alikupea namba ya Jose?
Jamaa kona.
Ulikuwa namba ya Jose?
Eh.
Sawa, leta. Unadhani mimi sisi hapa hatutaki uongo madamu.
Mimi wacha nikwambie, unanikosanisha na bwana, unanikosanisha na kazini wangu, lakini nakwambia hakuna mahali.
Hakuna mtu amekukosanisha. Mova umeniandikia wapi? Hii simu ni kama imejifinya tena.
Mimi nimekwambia
Inaisha na ngapi? Mova, namba ya Jose. Oh, ndio hii. Ni ile iko kwa screen ya kwanza hii.
Wacha Jose akuje hapa ndio tujue ni ukweli ni gani.
Mimi hapana, mimi nimechoka.
Si ati umechoka, si tunataka kujua ukweli mama. Sawa?
Sasa ukijua ukweli utakusaidia na nini kama wewe?
Halo.
Bro, umefika wapi?
Na uko na bibi kwanza?
Umeshinda ukinipigia bana, si hadi utulie.
Sikiza one. Umesema umefika wapi?
Ah, si nikufika nafika, tulia.
Unaona, ingilia hapo katikati, utaona magari zimesimama hapo, uingie ukuje hivyo.
Ni sasa ndio huyo mimi.
Ingilia tu hapo katikati utaona magari uingie, kuna kanjia kaka hapo katikati ukuje hivyo. Ama
Sasa ndio huyo mimi.
Eh, si ndio huyu?
hata ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Si ndio huyu?
Si kwa ubaya bro, sisi hatuko hapa. Nani, kujeni hapa. Madam, unatoroka toroka ukitaka kwenda wapi?
Hebu karibia hapa.
Mimi sijatoroka, nimekwambia nimechoka kukaa hapa.
Haya, songa hapa. Pia mimi nimechoka kukaa hapa, sawa?
Haya, nimekuja.
Kuja usonga hapa.
Niambie. Ah, ndio amekuja sasa.
Ni nani bro ndo utaongea na yeye.
Ni nini?
Ni aje ndugu yangu? Wewe ndo Jose? Welcome to this team manze. Kama wewe ndo Jose karibu.
Hi kazi.
Poa poa.
Okay bro, ningependa kuuliza kidogo. Mimi naitwa Kito. Wenye huyo mwenye alikupigia alikwambia naitwa Mofa, but mimi naitwa Kito. Huyu unamjua kama nani?
Huyu si ni bwana mwanti.
Huyu ni auntie yako ama cousin yako?
Anti yangu. Kazini yangu.
Na mbona unamuita auntie?
Cause si ni majina zote. As in we are family.
Your family.
Yeah.
Wewe ndo Jose.
Mimi ndo Jose.
Aya, wewe huyu unamjua kama bwana ya cousin yako. Si ndio? Aya, wewe huyu ndio Jose, si ndio? We are not wrong, we are right.
Kazi ni yangu, yes.
Cousin yako. Jose bro, ni nini kinaendelea kati yako na huyu?
Hakuna kitu kubwa. We are just family.
Ni nini kinaendelea? Family how?
Huyu ni kazini yangu na huyu ni bwana yake.
Ndugu yangu, naomba umuulize maswali. Shika tu simu yako umuulize maswali.
Kwani tuna vita au nini?
Utakuja hapa hivi.
Azi, hakuna wewe. Bro. Huyu wife wangu
Utashika simu hivi, sitaki kusikiza mambo yenu. Utashikia hapo juu ndio sasa kinara hapo hivyo.
Nimeshika phone yake nikaangalia mambo iko kwa simu, sijui mnakwanga mnaongea nini mkati yako na hii ni gani?
Si hadi wewe hukuanga kejani nikivisit. So ni nini tunaongelea kwa simu? If nakuja kuwatembelea, if mko na issue mimi sina.
Lakini mbona message inasema ati mtoto wa pili ni wako?
Lakini si nimekwambia kuna hizo story my dear. Ni nini mbaya uelewi?
Mtoto mgani mimi?
Mtoto ni
Si watoto ni wenyu.
Mtoto wewe unajua niko na watoto wawili.
sasa
Sikiza, sikiza, sikiza.
Si unajua niko na watoto wawili?
Isifike, usikize.
Eh,
Hao watoto, mimi najua watoto wako ni wawili.
wawili.
Sasa watatu wametoka wapi hadi mimi sijui?
Ndugu yangu, naomba usimame hivi. Naomba usimame venye vile wamesimama. Muulize wakiwa wamesimama hivyo.
Watatu wako wapi na simjui ama anaishi wapi?
Ah, si watatu, wa pili huyo, wa pili wa mwisho huyo anasemekana ni wako.
Wewe nikuulize, nimekuambia watoto wote wawili ni wanani? Ni wako.
Lakini huyu wa kwanza, wa pili.
We sasa saa hizi hii kesi ya watoto mimi usini drag nayo. Juu mimi siwajui.
Na mbona alikuwa anakuomba mtoto mwingine?
Mimi wewe umewahi niomba mtoto mimi?
Kwa message ilikuwa kwa message ilikuwa
wapi?
Mimi
hivyo. Kwa message ilikuwa hivyo.
Wanadanganya amesema kwa message na hakuna.
sikiza, kuna kitu aliniambianga as in mkifika kwa keja muongele stori za watoto, we unajitenga.
Simu yake ilikuwa kwa
So mimi au uongea na yeye, si uongea
Mbona akwambie mtu kaa wewe kasi? Kwa nini asiambie hata kama sitaki?
cause ana feel wewe umpe ile
Sasa nikienda kuambia majirani ndio beta ama yule familia
Na wewe
amsikizani.
inaniambia.
hujai niambia kitu, sikupei ile kitu na wewe unataka.
As in ana feel umpei attention, so that's why because akitaja watoto we unajitoa.
Wewe Jose, ongea ukweli. Mimi sitaki mambo mengi na wewe.
Si ndio? Kwani unataka
Hii mambo iweke wazi. Unasikia?
Mimi nimekwambia hana makosa, unakataa kusikia.
nikwambie kuna watoto?
Mumeamua kushikana ili mumvamie mimi, si ndio?
Nimekwambia hapana, tunakushikana aje?
As in
Nimekwambia
Sio, simu ndio ilikuwa kwa message.
mimi sikiza.
Message ilikuwa kwa simu.
mimi nimekwambia kuna kitu kinaendelea kati yangu na
Sikiza.
Lakini simu ilikuwa message ilikuwa kwa simu.
Jose.
Si mtoto wako anaitwa Koi.
Ehe.
Mimi nakurespect sana kama baba yako Koi.
Ehe.
Unaona?
Na huyo baba, huyo mtoto mwingine mbona usemi huyo mwingine?
Si usikize, wote ni wako, hata Jemo si ni wako.
Lakini mbona unadai kwa hii peke yake, mbona huyo mdogo udai? Kwa hivyo huyo mdogo ni wako. Si ndio?
Wangu aje?
Si ndio simu ilikuwa inasemekana, ilikuwa
Unajua
Sasa hata jamaliza story unaanza kumkatia.
inasema hivyo.
Si ngoja kwambie chenye nakwambia
Si kumkatia nini?
we umengojea nimalize statement.
majia. Ngojea kwambie chenye nakwambia.
Mimi nakurespect sana cause hata before niingie nyinyi mlikuwa mnakaa pamoja, si ndio? Mimi nikiwa chuo.
Yeah.
Mlikuwa mnakaa pamoja na mko na watoto.
Ndio.
Sikiza, si walikuwa watoto wote.
Sikata yes, ndio.
Why saa hizi ndio nimevisit ndio mtoto ameanza kukua ni wangu?
Lakini si simu ndio ilikuwa inasema.
Na ni because ati tunaongelea story ya ati wewe yeye anataka mtoto watatu kama hajakwambia anataka mtoi mwingine kama hajakwambia.
Na mbona akwambie wewe na aniambie mimi?
Na because ana feel wewe umpei attention, ataongea na wewe aje if
Simu yake message ilikuwa ikisema, huyu mtoto wa pili anakufanana na anataka wewe umpe tena mtoto watatu.
hey. We are family.
Na mbona umpe watoto watatu?
We kwenyu unajifanana wewe peke yako ama hakuna mtu mnafanana na wewe?
Mbona anataka umpe mtoto watatu? Kwa nini awe wa mtoto watatu?
Si mimi anataka nimpe, wewe hujashika hii statement.
Kwa nini akwambii wewe kama hutaki wewe umpe?
Hata
Kwa nini anakuambia wewe?
because ana feel tuko close na yeye tunaweza ongea.
Aje sasa?
We are si ni kazini yangu, kwani si wewe uongeangi na kazini yako?
Aje? Kwa nini ai mambo mengine unasongea na kazi, lakini si mambo kama hiyo.
If uko open na kazini yako, hakuna kitu mwezi ongelelea.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sisi wote tuko machua, sisi wote tuko machua na
Mimi nimekwambia huyu kazini
We,
hakuna mtoi
hana
mimi nataka
hapa.
maneno na wewe.
uongee ukweli mbele. Mimi ndio maana nimetafuta Jose hapa.
Kazi si hakuna kitu kuna tunapanga kati
Kama huyo mtoto ni wako,
Hakuna.
yangu na wewe.
kama huyo mtoto mwenye huyo
Hakuna.
Mimi nimekwambia hakuna kitu tunapanga.
mimi sitaki visirani kwangu.
Ona,
Hakuna.
Unasikia?
Hakuna.
osikiza my dear, mimi nimekwambia hakuna kitu kati yangu na kazi
Ama idea gani?
Hata yeye unasikia nakwambia hakuna kitu.
yangu.
Mimi nimekudasi hiyo miaka 5 yote mzima lakini hii mambo ndio unakuja kunilipisha nayo.
Sasa ulikuna mimi ngoja su nyamaza usikie.
Kwanza na kazi ni yako. Kazi ni yako.
Sasa unataka kuongea mingi.
Sasa mimi ndio nimekuwa issue kwa hii nini yote.
Mimi nimekwambia
Si ndio hiyo simu ilikuwa inaonyesha message hivi.
Simu ilikuwa inasema nini?
Simu ilikuwa inasema huyo mtoi wa pili ni wako na anakufanana wewe na tena anataka mwingine.
Wewe ni msee mkubwa, uko na sense. Ukiangalia mtoi na mlikuwa mnakaa nyinyi wote wawili mkiwa na hawa watoto, ukijikoroga kwa kichwa yako unaona mtoi ni wangu. Because naona u understand mlikuwa mnakaa before nikuje. Si mimi nilikuwa chuo.
Lakini sasa
Sikiza, si mimi nilikuwa chuo. We mlikuwa mnaishi pamoja na hao watoto wawili. Why comes now saa hizi ndio nimeanza kuvisit, ndio umeona saa hizi ati nimekuja na mtoto.
Lakini si pengine najuaje, pengine mlikuwa mnakutana before ukuje kwangu.
ona sikia, utaki nilikwambia
Ndio huyo mtoto akapatikana.
Eh?
acha tukimuita kuje hapa hakuna kitu taona. Na ukweli hakuna.
Na mimi sitaki tuvurugane.
We, kama utaongea ukweli mimi kama mtaita ukweli mimi sitaki mambo.
Mimi sitaki kuvurugana na wewe.
Nataka nakuwekelea
Unataka tuvurugane? Unataka tuvurugane?
Wachaneni bwana.
Nani? Bro, utakuja kupigana.
nakuwekelea sasa.
Mimi unanijua wewe.
Bro, bro.
Nakurespect.
Mshike, mshike, mshike.
Wewe.
Mimi unajua nakurespect.
Hebu achaneni.
Buda nakurespect.
Wachaneni bwana.
Hapana nani?
Nakurespect. Na ukitaka tuvurugane tutavurugana.
Achaneni. Achaneni.
Hamjakuja kupigana, sawa?
Ukitaka tuvurugane, ukitaka tuweke hii mambo kwa table tutavurugana.
Hamjakuja kupigana nani? Sikiza. Sikiza.
Tuvurugane tuvurugane nini?
Kabaridi.
Mimi nimekwambia
Tutavurugana.
Ngoja
Mimi
Tuvurugane nini?
nani?
unishtui.
usaidizi.
Tuvurugane nini?
Ngoja nani, hamjakuja kupigana hapa. Sawa? Mmekuja tusoti. Sawa?
Eh? Wewe mimi sasa kuniletee
Tutavurugana.
Mimi nimekwambia
usiniletee
Nani?
usiniletee wewe, usiniletee wewe, usiniletee wewe.
Ndugu yangu jamaa, bro. Unataka kupiga?
Usiniletee.
Usipigane na mwanamke.
Sikiza nani? Simama hapa.
sasa wewe ni mume mgani mwenye unakuja kupiga mwanamke hapa
Mimi sasa wewe
Eh.
mbele ya familia yake?
Sikiza.
usiniletee upuzi. Unasikia?
Mimi hata nimechoka na hii mambo yenu.
Unaona?
Maneno gani unachoka nayo?
Ai, ati unanishtua.
Sasa ungenivurutia
Mimi uniuzi baridi.
Hadi
unanikatia nywele unaniumiza na kichwa aje?
Nani?
Uniuzi baridi.
siku wewe.
Sikiza.
Unataka kunivaa?
Mnataka aje shwari?
Eka.
Unajua ndaacha mpigane.
Mimi unishtui.
Ndaacha mpigane na mkimaliza mniambie mmemaliza.
Mimi unishtui.
Sawa? Nani?
Wewe.
Na azin
Bro.
Ambie huyu mtu akuje na heshima.
bro, mi upenda kuongea na si usikize, mi ongea na facts.
Huyu mtu ndiye ananiharibia ndoa yangu huyu.
Unaona, sipendi kubishana kitu hakuna. Huyu msee hata saa hizi respect nilikuwa nimekupea, nilikuwa nimempea imeisha.
Wewe usinikuze, usinikuze.
Huyu before mi niko chuo. Mi niko campus. Huyu alikuwa anaishi na pamoja. Wamekaa almost kasi sijakosea miaka 5 pamoja. Na mi niko chuo. Huyu msee ni kama mzazi wangu na mrespect. Unaona? Azini walikuwa wanakaa na wako na watoto wawili walikuwa wanakaa pamoja na sikuwahi kanyaga kwao. Saa hizi ndio of late nimeanza kutembea kwao. Nilikuwa nimemrespect ile mbaya cause hata uniambie kawe ni msee wa kureason. Hao walikuwa wanaishi pamoja for 5 years. Sijai kanyaga. Nimekanyaga after nimeingia second year kwao.
Swali langu nimekuwa nakuuliza hivi.
Na hiyo
Kuna mahali nimekuwa nakuuliza. Wewe kenye unaendanga kwa hawa ni nini unafanyanga na huyu?
sinaenda kutembelea, si kazini yangu, kwani siwezi mtembelea?
Unajua bro, wewe ndo mnaitishana na mtoto wewe na huyu mnaitishana na mtoto mzae mtoto mwingine.
Nitakwambia
Mpaka unaambiwa mtoto wa mwisho masikio inakufanana na mnafanana na huyo mtoto. Bro unapingana?
nimeuliza swali moja.
Bro unapingana?
Mi sina mtoto na huyu.
Where's your phone?
Phone yangu nayo niko na.
Where's your phone?
Phone, sikiza.
Yeah, we just confirm from your phone. Na tuna prove kila kitu.
Ndio nakwambia phone yangu my privacy. Hakuna kitu na justify hapa.
Okay, so sahi kwenye tuko hapa,
Sikiza, sikiza. Hakuna kitu na justify hapa.
Na simu
Cause na feel.
sikiza bro.
ni ya nini by the way?
Okay, sahi penye tuko
Na nimewaambia na amewambia hakuna kitu
Wewe nyamaza, wewe waulize, huyu ndiye anauliza.
Sikiza, mimi
napanga nyinyi. Simu
Unaingia nini?
nakwambia
ni ya nini?
Unauliza, huyu ndiye anauliza, mbona unaingilia?
Ni anaulizwa lakini simu ni ya
simu ni yangu na simu ni yangu, ni
Wewe nyamaza, wewe
nini
right yangu.
nyamaza, huyu
sasa?
So nashindwa mnataka kuangalia nini kwa simu yangu?
aulizwe. Nyamaza, huyu aulizwe.
Yeye amekwambia hakuna kitu tunapanga na mimi ndio nilisema.
we just want, okay, sikiza. What we want, we just want to confirm the conversation yako na huyu.
Nyamaza, huyu aulizwe.
Hatuongeangi saa hizi.
Aya amuongeangi sahi. Leta
Hebu leta phone.
Simu yangu nakwambia saa hizi hatuongeangi.
utuonyeshe hadi kwenye mliongea mkafika. Bro sikiza one. Nani? Madam. Be open. Ongea ukweli hapa.
Kuna kitu ina happen na
Mimi nimekwambia hakuna kitu tunapanga na yeye, nimekwambia hiyo mtoto ni wa huyu na hakuna kitu tunapanga. Sasa wewe una insist amekuja amefika hapa nikamwambia kuna kitu tunapanga na yeye ame insist. Sasa nyinyi ni kama kuna kitu kingine mnapanga mnataka kufikia.
mtoi saa hizi hebu muulize vizuri. Huyu mtoi ako na miaka ngapi? Ako na almost miaka 3. Huyu tunabishania anasema ananikaa. So miaka 3 saa hizi ndio nilikuwa nakanyaga kwao. Sikuwa nakanyaga kwao.
Unajuaje huko kitambo?
Unajua unajuaje pengine mlikuwa mnakutana before kwa
Kuna siku ulienda ukalala, sikiza.
Wewe kuna wakati ulinikosanga kwa nyumba?
Wewe nani amekwambia tulikuwa tunakutana?
Sasa mimi nilikuwa nafuata huyu.
Mimi niko shule.
Nakuuliza, kuna wakati ulinikosanga kwa nyumba wewe?
Uko shule kwani akikuja kwao najua anakuchanga wapi akisema anaenda kwao?
Si kila wakati tulikuanga na wewe
Si mlikuwa pamoja? Anasema mlikuwa pamoja.
Ukisema unaenda kwenu unajua unaendanga wapi?
kwetu kwetu ni kwetu. Zuri.
Pengine najua pengine unaenda kukutana na huyu jamaa.
Itabidi tuite mama yangu basi akwambie kama sikuwa naenda home.
Najua pengine kukutana na kazini yako.
Unajua hii nitakwambia kitu moja. Hii issue haijaanza saa hizi.
Ilianza lini?
Ilianzanga kuna time hawa wawili walikuwa wamevurugana.
Ndio ukaanza kuweza kukula hii mali, si ndio?
As in mimi ni msee uona wasee wa kama unakapitia nitaona unakapitia.
Sasa unacheki.
Unaona? So nilikuwa naenda kutembea kwa anti yangu, napata
Huyu ako huko.
huyu ako huko.
Mgani huyo?
Sasa unacheki.
Huyu ako kwao sasa. Unajua sasa mama yake ni anti yangu.
Umecheki.
Unacheki?
Umecheki.
Sikiza. So akivurugana mimi napata huyu. Huyu juu huyu akivuruga huyu, huyu anarudi kwao.
Kwao.
So mimi nimeenda kutembelea anti yangu na kuta kazini yangu hapo namuuliza,
Mwa kuna kola hapa, sijui ni client ama ni nani. Kucha tu ongee naye huko tu kando ya kamera. Endelea.
nakutana na yeye namuuliza reason uko huku, and then ako sad. Ananiambia ati hakuna shida. Unaona? So na try kuona ako huku, nauliza mama yake kwa nini nini inaendelea na huyu.
Umemsikia?
Unajua anasemaje? Ati walivurugana. Nakuja namwambia mbona usiniambie mmevurugana na mimi maybe mnavurugana na kitu hakuna. Mnaweza solve. Unacheki? Na try kuongea na huyu. Muulize kama huyu mwenyewe hajawahi pigia huyu akiwa kwao.
Kumpigia si tatizo. Tatizo liko hapa.
Akampigia akamwambia huyu, nikamwambia kama anakuambia urudi, maybe it's better urudi. So ilianzanga hapo. Hapo ndo tulianzanga juu alifeel na muencourage anaweza rudi huko wasolve. Unacheki? Amerudi saa hizo ndo tumeanza kuongea naye, ananiambia maybe unaweza kuja utembee kwetu hata uone tuko saa hii fiti. So nilianza kuvisit after hour amesikiza Lakini sikuwa naongeanga na huyu before nijue
Tumesikizana.
Umesikia?
wamekosa.
Amesema walikutana wapi?
Sikuwa
Kwao.
Sasa ukinifukuza unatarajia niende
Najua je pengine wakikutana kwao.
wewe unamfukuza, unataka akakae kwa
wapi? Ukinifukuza unatarajia
Ngoja, ngoja.
street.
niende kwa wapi?
Ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mbona najua je walikuwa wanakutana kwao? Mbona walikuwa na miti?
Mbona ulikuwa unanifukuza basi?
Najua aje walikuwa na miti.
Ulikuwa unatarajia mimi niende wapi?
Na madam wewe umesema nini?
Umesikia?
Tukiwapata Mova alisemaje?
Umesikia? Umesikia?
My fan, wacha tuseme tu ukweli. Mlisema hamjawahi kosana. Ilikuwa uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli.
Wewe mmewahi kosana mwenyewe huyu na nini?
Aya, hapa huyu anasema ndio wamekosana. Aya, na wewe mbona ulikuwa unaenda kulala kwa kina huyu?
Wapi?
Hauna kwenu? Ama mama yako ndo?
Mimi si kwao, mama yangu ndio anti yake.
Sikuwa kwao, wewe ushiki.
Ni nini mbana wewe unataka kujaza maneno?
Si kwetu, anaenda kwao.
Na nimekwambia wewe unataka kubomelea familia.
Mimi ndio naenda kwa anti yake, kwa
Hey.
Na hiyo harakati ya kwenda kwao, najuaje pengine mlikuwa mnakutana?
Sasa hapa wewe
mtoto nitamkulia.
Pengine mlikuwa mna
ngoja, listen.
Ni short, ni kama huyu unajua huyu anatry
Sikiza.
Umesikia?
kusemaje? Ni kama nilienda kwao
Umesikia?
Sikiza. Wewe sikia mtangazaji.
nikamkulia kwao.
Huyu mzee alinioa akinitoa kwa mama yangu. Mama yangu akinipatia huyu mzee alimwambia mtoto wangu akikushinda niletee kwa nyumba.
Nirudishie.
Mimi alinifukuza, alikuwa anatarajia niende kwa kina kwao ama niende kwetu. Sasa mimi kazini yangu akikuja kwa mama, kwa anti yake nitamzuia. Tukipatana hapa sasa, mbona ulikuwa unanifukuza basi?
Huwezi mzuia, lakini ila harakati ya kukucha kukutana na wewe pengine mlikuwa mnakutana kisiri.
Hapana, hapa ni unataka kuniseparate na my family.
Umesikia? Kwa hivyo huyo mtoto niko serious ni ya huyu.
Huyu unajua anatry kusemaje? Ni kama tulikuwa tunakulania kwao.
Huyu mtoto niko serious ni ya huyu.
Bas, sasa fanyeni hivi.
Sasa aje nitalala na kazini yangu shuali.
Aya, sasa hii ni mambo yenu ya familia. Sasa aya, bro waulize maswali wa kujibu. Mimi hapa
Wewe unajua unanicomplicate.
Sasa wakati huyu mama nini bibi yangu alikuwa anaenda kwao. Wakati najuaje mlikuwa unaenda mlikuwa mnakutana naye?
Nimekuambia simple question. Nilianza kuongea na yeye after mmekosana. Na si hata saa hizi mkiwa pamoja bado naendanga kwao hata kama hayuko.
Lakini si ndio? Lakini kwa nini ulikuwa unaenda wakati tumekosana ndio uende utembelee huyu?
Si nilikuwa si ati nilianza kuenda ati juu mlikuwa mmekosana.
Kwa nini ulikuwa
Nilikuwa naenda bado juu hata mlikuwa mmekosana.
kwa nini una time huyu tumekosana aende kwao ndio uende kwao watembelee? Kwa nini uko unaenda wakati sisi
Angejuaje naenda kwao? Tulikuwa tunaenda tunapatana juu ni kama kwao.
We nikuulize, shida ni mimi ndio niko na makosa ama ni wewe?
Hiyo makosa hii mahali iko ni huyu mtoto mwenye wa pili anasemekana ni wako.
Mnakosana nini? Mtoto ako na miaka 3.
Tena anaitisha mtoto mwingine kwako.
Sasa nimekuwa in short hakuna kitu nita justify hapa anymore.
Wachana na yeye kwa sababu na mimi nimekwambia hakuna.
Nimekuambia hakuna kitu inaendelea between na huyu na mimi.
Kwa hivyo sasa kwa hivyo umeamua kunifanyia hivyo.
Yes, hakuna. Mimi nimekufanyia nini?
Anakufanyia nini?
Mpaka unaita watu wa media
Unajua wewe ndio understanding.
Kwa nadhani nini?
Kwani kuunderstanding ni ngumu?
karibu tulale hapa juu ya hiyo story.
Kwa nadhani nini?
Amekufanyia nini?
Kwa hivyo mimi nitakubali wewe ulale na kazi yako mimi nikinyamaza.
Amekufanyia nini? We eka hapo wacha kusema mambo alikufanyia, amekufanyia nini?
Mimi nitakubali wewe ukilala na kazi yako mimi
Na
Amekufanyia nini?
nikinyamaza.
yeye hajui, just watu wa media wamekuja wakamjaza kichwa mpaka karibu.
Wewe unasema tu unajua hawa watu wamekujaza mambo na
Hey.
Kujaza gani?
usifanye usimake conclusion because umesikia hawa watu wamekuambia.
Kama watu wangekuja singeona hiyo message iko kwa simu yake.
Na ndio nimekuambia nini una feel huyu amekufanyia.
Simekwambia amefanya makosa ni yule
Nimekuambia mimi na yeye, si nimekuambia akiwa hapa hakuna kitu between mimi na yeye.
Lakini si hiyo simu inaonyesha. Si simu inaonyesha message zilikuwa.
Kwani hii message inaonyesha nini
Hakuna.
Hadi hakuna
na
Ati kwa sababu tuliongea nikakwambia mimi mtoto anafanana na wewe, ati nilikwambia ati nataka
nilikuwa.
we unajua hata we hujaiambiwa hata kama mtoto na unajua si wako ukaambiwa mnafanana na yeye.
mtoto mwingine. Sasa
Mimi naambiwa na nani? Mimi nimeshakuchini, umeshasikia mambo yangu kuhusu.
basi
Mambo yangu umesikia mambo yangu.
kama basi una wa kukwambia just wa
Wewe
Lakini
ukweli na watu.
uongei
Mimi hawakupendi.
sio
kama wewe ni mzee,
Mimi just jua mimi familia yangu kama watoto wangu wanafanana na familia yangu
mbona?
kama wewe ni bwana wa maviolence kila time, kila time ni kuvurugana na yeye.
sitawazuia.
Oh, sasa wewe ulitake advantage ya kukutana na yeye sababu tumekosana.
Mtasikia. Si ati nilitake advantage. Huyu ni kazini yangu na atabaki kukua kazini yangu.
Lakini mbona
Exactly.
Na hakuna kitu ita change.
mnafanya mnajina
Mimi nimekwambia kama hutaki kunielewa, ulikataa kunielewa nilikuwa peke yangu, ukakataa kuelewa kazini yangu, mmemuita my sister akakuja, haumuelewi, unataka
Hakuna kitu ita change.
Oh, kwa hivyo sasa mmeamua
kuelezewa na nani?
Si tumeamua guy.
Mimi
Wewe ushiki.
mnikazie hii maneno.
Si ati
nimekwambia hakuna kitu kinaendelea.
Umesikia?
tumeamua. Wewe ni wewe ushiki mambo.
Sishiki nini na simu ndio ilileta hii maneno.
Hii simu kwani ilikuambia nini? Kusema mtoto anafanana na mimi, si kusema
Na alafu anakuitisha mtoto mwingine. Si ndio huyu?
Mimi
hajaniitisha.
Si ndio huyu?
nilisema nataka mtoto mwingine na ni wako.
Alikuwa sema anataka mtoto mwingine na because wewe umpay attention ataongea na wewe aje hata kama anataka huyo mtoto.
Oh, kwa hivyo sasa ndio maana hawezi ongea ndiye akaongea na mpe mwingine, si ndio?
Hajaniambia anataka mtoto.
Si ndio hali simu ilionyesha?
Simu aliniambia, sikiza.
Simu si ulimwandikia message.
Aliniandikia akaniambia nataka mtoto mwingine. Nikamuuliza mbona unasema hivyo? It's because na feel bwanangu nisikizangi nowadays. Ana act weird.
Before kwambie ngoja.
Ukienda kuongea naye ameanza violence.
Ngoja, before kwambie anataka mtoto mwingine, hiyo message nyingine alisema hiyo mtoto mwenye wa pili anakufanana na ni wako tu peke yako.
Sasa kama anamfanana, umeandikwa wapi ni wako peke yako?
Alafu nataka unipe mtoto mwingine. Sasa si ndio hiyo?
Acha kujijazia maneno.
Kwa nini haukusema huyu wa kwanza?
Mimi nimekwambia wachana na hii maneno tuende home, lakini bado nataka tulale hapa.
Kwa nini hukusema huyu wa kwanza? Kwa nini hukusema huyu wa kwanza? Kwa Nini ukusema wa kwanza?
Mimi nimechoka, nataka kwenda home,
Eh?
Mimi unajua
Kwa nini ukusema mtoto wa kwanza anamfanana?
nimechoka please.
Kwa nini useme wa
Mimi nimechoka,
sikiza.
pili?
nimechoka.
Eh?
If hawa watu walikuwa na Nicole wakuja waniambie hizi shit zote, hakuna kitu na understand. Hii hakuna kitu ina make sense. Huwezi nitoa job ukuje hakuna kitu na relate nayo hapa.
Oh. Kwa hivyo hujaona hii iko serious au sasa fanya hivi.
Sikiza. Hakuna.
Mimi kwangu huo utakanyaka. Kama hujaweka hii maneno ikiwa wazi.
Let me tell you.
Amezoea hivyo.
Ehe.
Juu
Amezoea hivyo.
Hapa niko na kwetu au
hivyo ndio nafanyanga. Hivi
Oh, sawa.
kunitoa kwa kichaka.
ndio umezoea, mnavurugana naye anarudi
Kama unitaki naenda kwetu, niko na mama yangu
Sasa nyinyi
kwao.
na ananipenda bado.
mtashikana nyinyi wawili mtoke. Mimi sitaki mambo yenu sasa hapa.
Haya, this is my family.
Nimekwambia huyu ni familia na hata change, ataishi
Unaona?
Eh.
kukua familia.
Ni familia yangu, kama unitaki naenda kwetu.
Eh, mimi sasa mimi mambo yako mimi sitaki.
Sawa? Shauri yako.
Wale.
Unasikia?
Eh.
Sikiza hapa. Umeniita na unasikia huyu ni kitu amezoea. Huyu akijam, akifeel huyu amenichokesha au mwambia.
Okay, sasa fanya hivi. Nimesikiza. Mimi nimewasikiza vizuri. Bro, tupie tu.
Simu ni ya nini wewe una
Sikiza.
Ah,
insist
Simu mbona uchukue?
madamu acha mambo yako.
unataka kubomoa kila mtu na mharibu?
Mbona
Mimi bro, mimi nataka tu kuconfirm.
Simu ni ya nini wewe cameraman, mbona unaleta mambo mabaya?
Lakini wewe kwa nini huyu hataki kuchukua simu ya huyu?
Sikiza saa hizi. Wewe mbona unaingilia hii mambo?
Nimekwambia
Simu ni yangu.
Kwa nini hataki kuchukua simu?
Wewe una simu yako. Una simu yako.
unaona simu yetu imeleta vita.
Eh. Na wewe
Privacy yako.
Sasa unataka achukue aendelee
uko na simu yako, wewe uko na simu yako.
Hata yeye mwenyewe hawezi
kusumbua na simu.
Bring
chukua simu
Wewe uko
Yeah.
yangu.
the phone.
na simu yako, wewe nyamaza.
Kazi yako ni ya kuharibu simu za
Nyamaza.
Kazi yangu ni kujua ukweli.
watu na familia za watu.
Wacha kuficha
Nyamaza, nyamaza.
Ukijua uko
Eh?
evidence.
unawasaidia na nini?
Madam,
Listen.
Kubomoa familia za watu.
wacha kuficha evidence. Watu bro,
Eh, wewe nyamaza.
Sikiza.
Hii simu ni ya huyu.
bro, toa tu simu.
Sikiza.
Eh.
Unajua nitakupea simu na si ati nimefungua.
Hapana, hatuna. Leta basi na usifungue.
Josi usimpe, achana yeye.
Leta na msichana wewe.
Sikize.
Wewe unyamaze wewe. Ni nini bana wewe?
Usimpe. Bro, leta simu.
Eh.
Sikiza.
Usimpe, achana yeye kwa sababu anataka
Reason nataka ku make sense hapa. Unajua simu ni yangu, my privacy.
Simu ni yako. Eh.
Na si ati nitapeana. If mlikuwa mmeniitia story za huyu, unaona? Huyu na huyu. Na hakuna kitu nakwambia, hakuna kitu tunaongelea hapa. Hapa hakuna shit iko hapa.
Sasa bro, leta simu.
Sasa una simu.
Sasa ni nini bana wewe?
Unaangalia wapi?
Hebu mnyang'anya simu yako.
Leta nikufungulie usiseme, ndio usiseme nikuoneshe time tuliongeanga na huyu ya mwisho.
Na naona kuna kademu karembo kwa screen.
So asikuwe na watu makazini wengine, kwa nafikiri ni mimi kazini yake peke yake.
Umeona ako na kademu kazuri.
Si ni kazini yake?
Mugani ni wewe. Wewe ndo kazi yake.
Mimi ndio kazini yake peke yake. Ako na wengi sana kwa familia yetu, tuko wengi, sawa?
Yeah. Acha niongee na bro, fanya hivi, acha nikwambie.
Haya, ongea na yeye.
Hii mambo mimi najuanga wa ina happen. Wewe fanya hivi. Wewe niunlock hii simu. Unajua mimi ni boy kaa wewe.
Wewe hatutaelewana na wewe.
Acha nikwambie kitu moja, si ati
Mimi
Danganya.
Acha nikwambie, utanifanyia hivi kwa barabara, after that jioni nitaenda na wewe home,
nitakusave bro. Mimi nitasave unlock tu uone. Mimi nitasave, I promise.
mimi
Kuona nini?
sawa?
nakwambia, unaona
Mimi
Haya,
Nitakuona kwangu.
mimi hakuna shit ina happen na huyu.
wacha tutaona.
ya leta tu uone.
Na ukinikataa niko na mama yangu na ananipenda bado.
Angalia.
Sawa basi. Ye Mova we good? If akushika hii, shika hii niko confirm kitu hapo kutoka kwa Mova. Niko confirm kitu kutoka kwa Mova. Ameniunlockia. Wacha ni tunataka tu bro kaa tu hapa. Tunataka kuisanitize.
Unaangalia?
Tunataka kuweka kitu kadogo tu hapa hivi. Bro, ongea. Ka kitu kadogo. Bro, wasiwasi ni ya nini?
Kwa nini unaanza kuwa na wasiwasi?
Unajua nashindwa ni nini anaangalia na
Hmm? Kwa nini unaanza kuwa na wasiwasi?
Wasiwasi ya nini?
Mm.
Wana uoni simu yangu vile wameichukua, wametuharibia story.
We ongea huku, ongea huku. Ongea huku, ongea huku.
wewe unajua siku ati nakuja kufanya hii kitu yote.
Kwa nini unataka kuwa na wasiwasi? Eh, kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Ni because na feel hakuna siku anafaa kupeana simu.
Eh? Wewe relax. Wewe tulia tu.
Tulie, wacha tulia.
Eh, kwa nini uko na wasiwasi?
Nataka kuitibu kwanza.
Eh.
Tulia tu. Aya, ongea bo, ongea. Sina ubaya.
So we mimi unajua nimeanza kuwa suspicious sasa. Because na feel mlikuwa mnaniitia kunisanitize ama mlikuwa mnaniita juu na feel hapa mimi nilikuwa nakuja story ya kazini yangu
Sikukusanitize ndugu yangu. We are just good tu.
Eh.
na we ndio mko na shida, si mimi niko na shida.
Lakini wewe ndio umesababisha hiyo shida.
Na if nimetry kukuelezea mimi hatuna problem na huyu.
Eh? Wewe ndio umesababisha hiyo shida.
Hatuna shida na huyu.
Unaona? Kama sio shida yenye umeleta, hatungekuwa hapa.
Juu hadi saa hizi nimeanza kushindwa venye ninaweza kuambia.
Eh.
We mimi
Mm?
Mi wacha nikwambie, wamenifika hapa.
we
Mimi tangu asubuhi.
huyu ataishi kukua kazini yangu.
Mi mpaka watoto wangu wameshinda jaja juu ya
Atashiti kukua kazini yako, hatuna shida. We just want to confirm here, hata kama atazidi kuwa kazini yako. Si ni kweli? Sisi hatuna ubaya, sawa? Bro, waulize maswali yako ya mwisho. Kuna kitu nimeinstall hapo, acha ifanye mambo yake. Kuna kitu nimeweka hapa kanaendelea kufanya mambo yake.
Mm.
Waulize tu maswali. Usikuwe na wasiwasi.
Mimi nakuuliza, kama sio shida wewe umeleta na mimi kati yangu na huyu, hatungekuwa hapa. Unaona? Ama kama sio hiyo simu yao jamaa kuja unisaidie tusome hiyo message, hatungekuwa hapa. Kwa nini unanifanyia kitu kama hiyo?
Unajua saa hizi bro nimeshindwa. Mimi personally nilikuwa na kurespect sana. Na hakuna kitu nimekufanyia. Mi hakuna anything between mimi na huyu. Huyu ni kazini yangu. Na if sasa siusikize, if kukuja kumuona ilikuwa inafanya ukuwe uncomfortable, niko pole.
Lakini simu ilikuwa inaonyesha.
Mi kwako sitakuwa na kanyaga.
Lakini hata usipokanyaka na umeshafanya majambo sasa ni shida.
If nikionge hakuna guy, kwani wewe ni wa dunia gani?
Dunia gani kwani sasa ni nini simu ndio ilikuwa inaonyesha?
Kuunderstand kitu we
Sisi simu yake ndio imeleta hiyo message zote hapa.
sijui ni nini wamekuwekea kwa kichwa, wanataka kukutraumatize.
Yaani wewe na vile unatoshana hivyo. Na hiyo miaka tumekaa na wewe.
Wache mambo ya kutoshana.
Simu ni kitu inaweza fanya ukosane na mtu wako.
Wache mambo ya kutoshana. Simu si ndio hiyo si ndio ulikuwa unaandika hiyo message?
Unajua sijui ni nini wamekuwekea kwa kichwa.
Aya, sasa bro. Okay, I think kila mtu ameongea.
Yeah.
Mi hakuna kitu sasa na justify hapa.
Aya, umeongea umemaliza.
Ah, nimemaliza.
Uko na kitu ya kuongea?
Mimi sina, nimeambia hakuna kitu napanga na nataka kwenda home.
Unataka kwenda home. Wacha ngoja. Uko na kitu ya kuongea?
Mimi lazima nijue ukweli wa mambo.
Ukujua kweli wa mambo.
Lazima nijue mambo ukweli ya mambo hii.
Hujajua hadi saa hizi?
Aya, wewe bro, uko na kitu ya kuongea before we do something on this phone?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? So we all agree that we want to get the truth from this phone. Tupitie tu kidogo ndugu yangu tuone what is going on.
Nini umeangalia?
Sikio, si ndio? Juu nimeconfirm, nimepata venye umemsave. Yeah, siko ubaya, umemsave jina hapa na nimeona. So nimepata conversation. Bro,
We
bro, acha.
Hatukuwa
nini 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 nini?
Nimekwambia
Hebu
tunasoma chat.
nataka kukuambia.
sikia.
Sikiza bro.
Sumemuelewa?
Hapana,
Unaingia kwa simu za watu kufanya nini?
Umesikia?
Unajua unaingia kwa simu za watu,
bro, cheki hapa.
Umesikia?
unaingia kwa simu za
Si kuingia kwa simu za
Umesikia?
watu.
watu.
Umesikia?
Bro, shika huyu tusome hii simu.
We,
Unanishika nini?
Bro, shika huyu tusome.
hebu shika hii. Hebu shika hii simu.
Shika tusome nani?
We
Bro,
Anasoma simu za wenyewe aje?
Sasa
madamu tunakosana na
Mbona
nini bana wewe?
wewe.
mna traumatize?
Wewe wacha kunishika bana.
wacha kushika bana. We ni nini bana wewe bana?
Wewe wacha kushika, nipe hii.
Nini? Wacha.
Aya, sasa basi iko hivi.